Mwanadada Maua Sama ameweza kushare kupitia Instagram page yake na kuweza kuandika ujumbe ambao ni mzito sana, ujumbe ambao unaonyesha dhahiri anateseka na mapenzi, mapenzi anamtesa kwa kiasi kikubwa sana mpaka inafikia time ana give up, anashindwa kuendelea, anakata tamaa na yale mahusiano yake kwa sababu ni magumu sana ambayo amekuwa akiyapitia kwenye hayo mahusiano yake. Tunafahamu mapenzi anatesa, akiamua kukutesa basi atakutesa kisawasawa, hayaangalii ni mtu gani yanamtesa, hayachagui ni mtu wa aina gani ambaye yanataka kumtesa kwenye hayo mapenzi. Haijalishi uwe maskini, uwe tajiri, uwe mdada mzuri, uwe handsome boy, uwe na shape, una kila kitu, una hela, lakini mapenzi akiamua kukutesa anakutesa kisawasawa, haijalishi uwe ni nani, uwe ni mtu wa aina gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mapenzi mtu yoyote lazima yamtesa, akiamua kukutesa lazima uteseke tu kwa hali yoyote ile. Bwana ameweza kushare, kwanza kabisa ameweza kushare picha ambayo ni nyeusi, picha ambayo ni empty kabisa, rangi nyeusi kupitia Instagram page yake huko, na kuweza kuandika ujumbe mzito, caption ambayo imeweza kuwagusa walio wengi sana. Ameweza kuandika: habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu, toxic relationship. Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu na lakini sio ni matumaini ya kupendwa. Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala nanyosha mikono juu, siwezi tena. Kaweka emoji za kulia pale, dhahiri kwamba mapenzi yanamliza, mapenzi yanamtesa kwa kiasi kikubwa bwana. Kwenye hiyo post bwana, likes zimekuwa nyingi sana, likes kama takriban 23,000 hivi na kidogo. Lakini pia kwenye comments, comment zimekuwa sio haba, comment zimekuwa nyingi, comment shente, comment zimekuwa kibao. Bwana ameweza comment watu tofauti tofauti kutokana na hichi ambacho Maua Sama ameweza kupitia kwenye mahusiano yake. Mmoja ambaye ameweza kuposti ni Barnaba, ameweza kuandika hivi: kwa hiyo hili giza umeletewa na kaka yangu au sijaelewa Maua Sama, nashindwa nikae upande upi? Ndicho ambacho ameweza kucomment huyu Barnaba Classic. Lakini pia kuna mwingine Yombo 255 ameweza kuandika hivi: nani huyo kakuacha usiku? Ndicho ambacho Maua Sama ameweza kupata comment ya aina hiyo. Lakini comment zimekuwa kibao sana. Kuna mwingine huyo hapa Rick Mastory amesema nisamee Maua, naomba rudi nyumbani, vitu kama hivyo. Wengine anakuwa wana jokes, vitu kama hivyo. Lakini kuna mwingine Mamlicho, pole sana, achana na mapenzi, jikite kwenye kilimo sasa hivi bwana. Maoni yanakuwa mengi sana. Dada unaimba sana, hii nyimbo siwezi tena, inaenda kugusa mioyo ya watu kabisa. Let's go Maua Sama. Jamani, kuna wengine ana share the real moment, lakini kuna watu wanajua pengine ni mistari ya nyimbo, vitu kama hivyo. Lakini comment zimekuwa nyingi sana, comment zimekuwa nyingi sana. Ukiachana hivyo, Maua Sama pia ameweza kushare kupitia Instagram story yake. Ukiachana hii kwenye posti, lakini pia kwenye Instagram story yake ameweza kushare, ameweza kuandika ujumbe ambao bado unaonyesha dhahiri kama mapenzi yanamsumbua, mapenzi yanamtesa. Ameweza kuandika maybe relationship is not for me, kaweka emoji za kulia pale mbele. Bwana Maua Sama anateseka na mapenzi kwa kiasi kikubwa kabisa. Tumwombee dada yetu huyu bwana kutokana na hali ngumu ambayo anaweza kupitia kwenye mapenzi, kwenye mahusiano bwana, kwa sababu anapitia hali ngumu sana, anateseka. Amesema ameshindwa kuvumilia bwana. Ndicho ambacho kinamsibu Maua Sama kwenye mahusiano yake bwana, anateseka sana, anampatia mtu kila kitu, anampa kila kitu anachotaka, lakini mwisho wa siku haoni upendo wa dhati, anaona mapicha picha tu. Ndicho ambacho Maua Sama kinamsibu kwenye mahusiano yake bwana. Mapenzi ni nini? Mapenzi hayana definition maalum. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kupatia furaha, kinaweza kupatia huzuni wakati wowote ule bwana. Ndivyo mambo yalivyo huko kwenye mahusiano ya Maua Sama. Una maoni gani juu ya hilo? Unamshauri nini Maua Sama? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusii, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Mapenzi ni nini? Mapenzi mimi sijui ni kitu gani. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupatia furaha, kinaweza kukupatia huzuni wakati wowote ule, kinaweza kukutesa, kinaweza kukupatia furaha, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, kwa wakati wowote kikiamua tu. Ndivyo mapenzi yalivyo bwana. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nakutakia wakati mwema na kwa heri.